Kwenye fahamu ya Tanga 360 nataka nikufahamishe jambo moja ambalo pia huwa unapaswa kuweza kulifahamu, na hili ambalo nataka niweze kukufahamisha, yapo maneno mengi ambao watu wamekuwa wakiendelea kuyazungumza ama kusema, ama umekuwa ni msemo maarufu sana kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuhaso ama kuendelea kutafuta maisha ya kila siku. Huo msemo unasema kwamba wakati wa Mungu unapofika hakuna ambaye anaweza kuuzuia. Sasa katika Fahamu leo ndani ya Tanga 360 na kusogezea watu waliotajirika wakiwa na umri mkubwa zaidi. Sasa bila kujali hali yako sasa, eneo uliopo na umri wako sasa, kitu ambacho tunaweza kukuambia ama naweza kukuambia si kwamba unaweza kuwa mtu yoyote utakaye kwa kufanya kitu sahihi. Sasa hawa ni baadhi ya mabilionea ambao wamefanikiwa ama wamepata utajiri wakiwa na umri mkubwa zaidi. Wa kwanza ni Colonel Harland David Sanders ambaye huu ni mmiliki wa migahawa maarufu sana zaidi duniani inayofahamika kama KFC. Alipata kuwa bilionea akiwa na umri wa miaka 63. Leo sitakuelezea kwa undani kuhusiana na stori za hawa watu, ila kikubwa tunataka nikupitisha katika hawa jamaa ambao wameweza kufanikiwa wakiwa na umri mkubwa zaidi. Namba 2 anaitwa Henry Ford, ni mwanzilishi wa kampuni ya Ford inayohusika na utengenezaji wa magari na vyombo vingine vya moto. Alipata kuhesabiwa bilionea alipofikisha umri wa miaka 40. Namba 3 ni Christian Dior. Huyu ni mwanamitindo kutokea nchini Ufaransa na mmiliki wa kampuni ya Dior ambaye kwa sasa kampuni hiyo iko chini ya makampuni ambayo yanafahamika kama LVMH. Yeye alipata kuhesabiwa kuwa bilionea alipofikisha umri wa miaka 41. Namba 4 anaitwa Adolf ama Adi Dassler ama Adolf Dassler maarufu kama Adi. Ni mwanzilishi na mmiliki wa kampuni maarufu ya utengenezaji vifaa vya michezo inayofahamika kama Adidas. Historia inamtaja pia mwanzilishi mwenza ambaye alifanikiwa kama Rudolf, ambaye baada ya kugombana ndugu yake anaenda kuanzisha kampuni yake ambayo pia inahusika na utengenezaji wa vifaa vya michezo, kampuni ya Puma. Alipata kutambulika kama tajiri alipofikisha umri wa miaka 48. Namba 5 ni Ray Kroc. Huyu ni mmiliki wa migahawa maarufu duniani ya McDonald's, kampuni aliyoinunua kutoka kwa ndugu wawili walioanzisha kampuni hii. Alipata kufanikiwa akiwa na umri wa miaka 52. Asante kwa kuweza kusikiliza na pia kuweza kuitazama Fahamu. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Tanga 360. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii tunafahamika kama Tanga 360 underscore, Instagram pamoja na TikTok.